Oh jamani, nimechoka na dukuduku langu moyoni. Shoga yetu si anaolewa.
Tuambie. Hayo taarifa mimi ninayo tu, ndio kilichonileta hapa mashoga zangu.
Anaoa bwana la Kipemba, si kalipata wapi, kaenda kulitoa wapi?
Nyie mashoga, mimi kilichonileta ni hii nguo ya sare hiyo shughuli huyo Binuru.
Afi nzuri.
Nzuri.
Kingine hichi hapa, mnipe oda mapema kabla shule haijafika, mimi nikawaletea kali yako 25,000 tu.
Kali.
25 bei ya mwisho.
25. Bei ya mwisho unanipa 20 20.
Mimi hata sijaielewa.
Jamani, hii ni mimi bana, nimeimbona kwa
Jamani, hizi nguo zipo.
Hii hapa inanifaa mimi.
Msigombane basi.
Kwa hii hapa ndio inakupendeza.
Kuna nguo jamani kibao, mbona mnagombania?
Hapana, mimi naona Nuru, mambo
Kelele.
Poa.
mzima.
Mzima za nyie.
Yaani tupita kama utuoni vile.
Kae.
Karibu dubu.
Hamna, naona mnagombania sijui vinguo sijui nini.
Ah, bana, hizo pigo sisi tushakuona.
Karibu kae.
Tupita kama utujui vile.
Mimi naenda kuchota maji, nina haraka.
Bana, afu mbona unakuwa hivyo wewe?
Vipi tena?
Yaani unakuwa unachumbiwa mwenzetu hata bila kusema.
Mpe lake, mpe. Hamna, msiwe na haraka.
Jamani, nyie hamjasikia au mimi mwenyewe naongea hapa?
Mambo mazuri yahitaji haraka.
Tumesikia.
Mambo yakikaa sawa wote nitawapa kadi.
Hata kama mwenzetu naona umepauka
Jamani, mimi naenda kuchota maji na
Wewe nawe ni hiyo ndoa.
hivi. Ah.
Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe.
Furaha tena.
Yo, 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 yo.
Sisi maskini tunajuana. Mbona siku hizi hauji kwenye pombe?
Me, po, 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 me, ne, ne, sho, sho, ne, sho, acha.
Hivi wewe kutongoza wewe unatongozaga hivyo?
Una mwaga, ga, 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 una, na, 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 acha.
Wewe kutongoza unatongozaga kweli wewe? Wanakukubalia wanawake kweli? Yaani kwa hivyo kweli.
Kumbe ni baba, do, ba, do, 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 do.
Wanawake wana huruma. Sasa mzee mwenzangu, mimi
Una, na, na, nini wewe?
nikapumzishe injili imechemka hatari.
Yo, yo, yo. Kukulewa tu, kuoga, a.
Wewe dada mwenye mtungi wa gesi, wewe dada mwenye mtulinga, mani mara moja.
Shikamoo baba.
Wewe ni mzee kijana,
Baba, nakusikiliza, nipo hapa. Shikamoo.
hakuna cha shikamo, mambo
Poa, umeamkaje?
salama, mali ya familia nyumbani.
Nyumbani kuko vizuri.
Samahani kwa kukusimamisha. Kama unavyonijua mimi mwenyekiti wako, sina mke.
Najua baba tangiepo. Hauna mke?
Sina mke nyumbani. Sasa na shida moja.
Nakusikiliza.
Nilivyokuona yani, nimejaribu kuangalia kijiji kizima, naona wewe ndo kidogo na kamtungi kagesi, naona kamtulinga.
Kuna tatizo? Yaani wewe mzee wangu wewe.
So wewe mzee wangu, mimi kwambia ni mzee kijana.
Nakusikiliza basi, nakusikiliza kizee kijana.
Sasa naomba nisikize kitu kimoja, naomba tutengeneze mahusiano,
Ate?
naomba tutengeneze mahusiano, yaani uwe mke wangu, kwa kifupi uwe mke wa mwenyekiti, uje kwangu kuishi nyumba ya bati.
Mahusiano?
Pumbavu zangu mbwa, mimi nina nyumba ya bati, kijiji kizima ninacho peke, kijiji kizima ninayo peke yangu.
Najua. Nyumba za bati unayo, una kila kitu. Basi sikiliza mzee wangu, kinachofanya mimi nisikubali hichi kitu, cheo chako cha hapa kijijini ndio kitakachonifunga. Afu kingine, napenda tu tuheshimiane, ili hata tukikutana isiwe shida.
Uwe dada, hebu naomba nielewe, ushawahi kuishi kwenye nyumba ya bati?
Mimi ndio. Sasa mzee wangu, unavyoniona hivi, kuna sehemu naenda huku nachelewa. Nilifikiri labda kuna tatizo limetokea ili tuweze kulisolve. Sasa kama imekuwa hivyo, siko tayari kuwa na mahusiano na wewe. Na kinachokuwepo hapa, naomba nikuache. Naona sasa yatakuwa mengi. Samahani baba.
Wewe dada mwenye kamtulinga, kamtungi kagesi, yaani unalinga na kamtulinga kwa sababu kijiji kizima nako peke yako. Pumbavu zako. Na bado ngoja nitakuja nikuloge mpaka uchanganyikiwe, mpaka unikubali. Mbwa mwenyekiti, pumbavu zangu.
Zai. Vipi shoga yangu, mbona kama umechanganyikiwa?
Shoga yangu niambie. Shoga yangu, wewe acha tu.
Si mbona natoka zangu huku.
Aha.
Nimekutana kizee kimoja hivi.
Mzee gani?
Sio huyu mwenyekiti wetu.
Ah, huyu mwenyekiti.
Eti ananitaka.
Vipi? Anakutaka wewe?
Ananitaka mimi. Yaani ananitaka tena kanikazia kabisa.
Makubwa.
Mpaka ananiambia kwamba anichukue mimi tukaishi kwenye nyumba yake. Anajitambia kwamba ana nyumba ya bati. Hivi hapa kijijini hapa nimekosa vijana mpaka niende nikatembea nayo kijana.
Basi mkubalie ukakae naye kwenye nyumba ya bati, shoga yangu.
Shoga yangu, mbona kama tena unataka kuniingiza kwamba unanishawishi tena nimkubalie?
Ah, mimi nakushauri tu mkubalie ukakae kwenye nyumba nzuri bwana mwaya. Oh, unapenda kukaa kwenye hivi vijumba ambavyo hata havieleweki.
Shoga yangu, kwa udongo umenilea mpaka nimefikia hapa. Na kama nimepangiwa kumaliza nao, nitamaliza nao.
Ah. Eh. Ah, basi.
Lakini shoga yangu kanikwaza sana yule mzee, sina hata acha nikomae nao inatosha.
Nenda basi na ushamba wako. Mimi nimeshakushauri.
Nyamagana oh Nyamagana, kijiji cha washirikina.
Nimesikia wito wako mkuu. Nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu mkuu.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Ndio mkuu.
Kuna watu waliomuua mama yangu. Nataka uende ukahakikishe unamtafuta kila aliyohusika na kifo cha mama yangu.
Ndio mkuu.
Sasa ndo nimekuita uende kwa hiyo kazi. Unaweza ukaenda.
Ah, kadhaa.
Ah, wachu.
Eh.
Halo, vipi bwana?
Safi kwema.
Za kitambo.
Ah.
Naona ile unaelekea wapi huko ndugu yangu?
Bana naenda bondeni hapo, umeadimika ndugu yangu.
Ndugu yangu. Mimi nipo, sema siku hizi huwa sizururi zururi sana kwa sababu yanayonikuta ndugu yangu.
Eh.
Mpaka naogopa muda mwingine nabaki tu nyumbani.
Yapi tena hayo? Nikwambia yani kulima sana usilime sana.
Unakumbuka kuna siku nilikwambia kuwa nilikuwa nakula hivi mchana wachawi wakaondoka wakachukua chakula changu. Sasa jana ndugu wangu amechukua jembe. Yaani afu jembe ndo lile lile nalo sijui nitalimia nini ndugu yangu.
Ah. We mzee, nishakwambia hizo bange zitakumaliza.
Tatizo lako mbishi.
Zitakumaliza hizo bange.
Ndugu yangu, we mbishi. Sibishani na wewe. Fanya hivi. Mimi nimekuelekeza hichi kijiji ndo hali halisi ya hichi kijiji. Mimi nimechukuliwa chakula jana jembe. Sasa wewe kwa ubishi wako, kaa na ubishi wako. Sikwambii tena.
Alishaishaga zamani hayo mzee.
Sawa. Sawa. Utakuja kuniambia siku moja, utakuja kuniambia siku moja.
Oa, utajua mengi.
Alafu mimi nitakuwa nakwambia, "Oh, acha bangi." Sawa.
Yatanikuta wapi?
Yatakukuta utakuja kunihadisia.
Ah. Nenda bwana.
Yaani kijana mbishi sana huyu. Kwa sababu yeye anavuta bangi, anaona na sisi tunavuta bangi. Ah, iko siku atalazwa chooni siku moja. Shauri yake.
Shoga yangu kuna miguni mikubwa huko.
Fanyeni haraka bwana, tuondoke. Unajua kwenye hichi kijiji nimesikia kuna wachawi.
Wachawi?
Eh.
Hapana, kijijini kwetu hamna wachawi.
Ni kweli mimi mwenyewe nimesikia kuna watu wanachezewa sasa hivi.
Hapana, sio kweli.
Kweli.
Hamna hicho kitu kijijini kwetu. Hapana. Mimi nimekaa hapa miaka karibia yote.
Tuharakishe.
Kijijini kwetu hamna wachawi.
Ni kweli tuharakishe tuondoke hapa.
Nyie mnaogopa tu kijijini kwetu hamna wachawi.
Maana mimi hadi naogopa.
Kazi hiyo. Uchawi?
Fanyeni haraka bwana, tuondoke.
Mmoja naondoka.
Ukoje mmesema na mimi tu niende maana. Mungu we. Kitu ambaye kijiji hichi jamani.
Kweli kweli.
Mi mjomba aliniambia niwe makini.
Hata kama watu wa Mbeya kijiji hichi hatari. Uchawi uchawi, unajua uchawi wao.
Mnajifanya mjui, ipo siku mtanijua mimi ni nani.